Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV habari, karibu. Ikiwa ni Aprili 26, 2024. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma ya kamera ipo director Didi. Hapa tupo Kigogo, njia panda, lakini pia karibia na mto Msimbazi, lakini pia mbele kidogo kuna soko la Kigogo Sambusa. Hapa katikati ni ule mradi ambao unataka kufanywa, mradi wa bonde la mto wa Msimbazi. Kuna baadhi ya wakazi wameshavunja nyumba zao, lakini kuna wengine bado hawajavunja nyumba zao. Hizi nyumba zimeingia maji kama unavyoweza kuona katika picha. Karibu sana kwa niaba ama kwa udhamini mkubwa kabisa wa PMBet, ambapo mpaka hivi sasa watu wanajishindia magari pamoja na fedha taslim. Cheza hivi sasa kupitia Royal Win Plus ambayo yenyewe kikubwa zaidi unaweka dau lako la kuanzia shilingi 500 na kuendelea. Kadri unavyo spin katika michezo yao ya kasino, unajiwekea mazingira ya kuingia katika draw ya kushindania Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail ambazo zinatoka kila siku pamoja na fedha taslimu kiasi cha shilingi 250,000 kwa washindi. Cheza zaidi kupitia PMBet, jisajili hivi sasa pmbet.co.tz.
Mimi naitwa Salma Bakari Yusufu Kambokela, mkazi wa Kigogo Mbuyuni. Sisi serikali haijatulipa bado, wamelipa upande wa Jangwani. Huku sisi wa Mbuyuni hatujalipwa bado. Kwa hiyo tunaomba serikali tufikirie, itulipe kwa haraka ili tugomboke na mafuriko haya adha. Tunapata adha kubwa sana, tunapoteza kila kitu. Unaona, vitu vyote vinaondoka. Unaona. Kwa hiyo tuna maisha magumu sana kwa adha ya mafuriko. Kwa hiyo tunaiomba serikali itufikirie, itutoe kwa haraka.
Unamiliki nyumba
Namiliki nyumba.
ya kwako mmeo?
Nyumba mimi na mume wangu tumejenga.
Mlihakikiwa mara mwisho kuhakikiwa lini na mkapewa majibu gani?
Hatujahakikiwa bado. Hatujahakikiwa bado yani. Kwa hiyo amelipwa ng'ambo ya Jangwani, sisi huko Kigogo Mbuyuni bado. Kwa tunaomba serikali itusaidie, itulipe kwa wakati, tuondoke na sisi tugomboke na adha ya mafuriko.
Kwa hiyo Okay, sawa. Na athari kwa kiasi gani ambayo imetokea kwa mvua hii ya leo katika nyumba yako?
Vitu vyote vimeondoka na maji. Vitu vyote, milango imefunguka, vitu vyote vimeondoka. Vitu vyote yani. Kwa hiyo nyumba iko katikati ya maji. Yani maji yamejaa mpaka madirisha hayaonekani.
Na mvua ilizoanza kunyesha, hii ndo athari kubwa ambayo umeipata ama tangu mvua za kipindi cha nyuma?
Toka mvua za kipindi cha nyuma tunakimbia tunarudi, tunakimbia tunarudi. Sasa ya leo hatari.
Leo ndo mmeshindwa kutoa vitu?
Tumeshindwa. Tumeshindwa kabisa yani.
Kwa sasa hivi mnaishije?
Tunaishi tu kwa tumeenda kwamba nyumba za juu huko kwenye vibaraza vya watu tunakaa tu. Hatuna pa kwenda. Hatuna pa kwenda yani. Maji yani toka saa 12 tunaamka tuna jamani maji tukakimbia toka saa 12 asubuhi mpaka sasa tuko kwenye vijumba vya kwenye vibaraza vya watu. Mabarabarani tu.
Sawa na serikali itasikia ombi lenu, kilio chenu, na nakupa pole sana.
Asante, asante sana.
Asante sana.
Serikali tusaidie kwa haraka yani tunapata adha. Tunapata adha sana kubwa, tunapoteza vitu tofauti tofauti. Tunaomba serikali itusaidie kwa haraka.
Okay, asante. Nipo na mama mwingine hapa ambaye naye ameathiriwa na hii mvua ilionyesha, mvua kubwa ya hii leo. Pembezoni hapa ni bonde hili la Kigogo Mbuyuni, naye anataka kuiambia serikali neno gani kuhusu nyumba yake.
Mimi naitwa Diana Craveri, ni mwanga wa mafuriko. Yaani naomba Mama Samia tufikirie kama kutulipa watulipe ili tuweze kuondoka. Tunateseka na watoto toka mimba. Nakimbia, nadondoka, narudi. Mafuriko yanatuasiri sana. Kama sisi tuna watoto saa 8 za usiku mafuriko yakiingia tunatoka tunaenda kukaa vibarazani kwa watu. Huwezi kila siku ukawa unaenda kwa mtu, kila siku kwa mtu anakuchoka. Tunaomba watusaidie, na sisi tuliingia huku tulinunua tukawa hatujui kama kutatokea majanga kama haya. Tunaomba watusaidie ili tuweze kuhama haraka kwa sababu tunateseka na watoto kama hivi, hatuwezi kwenda kazini, hatuwezi kufanya nini. Tupo tu tunateseka na watoto. Namuomba sana Mama Samia atusaidie ili tulipwe tuondoke.
Okay, nyinyi mshahakikiwa, mshafanywa tathmini ama bado?
Kikiwa walikuja tu wanaandikisha majina, yani hatujui hata kinaendelea nini, kwa sababu wanakuja wanatuandikisha, wanatupiga mapicha, wanaondoka, lakini hatujawahi kupewa chochote toka mafuriko ya kipindi kile ya mwanzo kabisa. Sisi ni waanga wa miaka nenda rudi, kwa sababu sisi tumehamia huko toka 2008, mimi ndo nipo kule, lakini misaada sijawahi kupata msaada wowote, na matatizo yakija mimi nakimbilia barabarani, ya mafuriko yakiisha nasafisha, narudi tena nyumbani nalala. Sasa kama sasa hivi niko na mtoto, mtoto mwenyewe alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya kifua, anaumwa kila siku. Yaani unahangaika kama hivi, yani kwa kweli ni mateso.
Na hali ya ndani huko ikoje vitu?
Vitu vinavunjika kama hivi, milango inang'oka, unarudishia tena, ukuta unadondoka, unarudishia tena, yani tunachoka. Yani tumechoka, tunaomba msaada, mtusaidie, tumechoka.
Hawa ni wananchi ambao wana nyumba hapa katika bonde la Kigogo, Kigogo Mbuyuni, na kubwa zaidi wameitaka serikali basi waangalie kwa haraka zaidi waweze kufanyiwa tathmini nyumba zao hizi waweze kulipwa, kwa sababu ni moja ya maeneo ambayo yapo katika mradi wa jiji wa kuwaondoa watu ambao wapo katika pembezoni mwa mto hatari kabisa, mto huu mto Msimbazi, ambao wanatakiwa wahame na wanatakiwa walipwe waende wakatafute maisha katika sehemu zingine ambazo hazina athari ya mafuriko. Upande wa pili kuelekea upande wa Jangwani washalipwa na nyumba zao wanaanza kuvunja wenyewe, lakini upande wangu wa nyuma hapa ambapo ni Kigogo huku Mbuyuni, watu hawa bado hawajalipwa. Kwa maana hiyo serikali itakuwa katika mpango huo pia wa kuweza kuhakikisha kwamba hawa waliobaki nao wanafanyiwa malipo yao ili waweze kuondoka ama kuvunja nyumba zao wenyewe, waweze kuchukua baadhi ya mali zao kama mabati na milango, lakini kama alivyofanya upande wa pili wa bonde la Jangwani. Hii hapa ni PMTV habari kutoka bonde hili la Kigogo Mbuyuni. Hatuna la ziada kama ulivyoweza kuona mto Ng'ombe, mto Msimbazi ndio huo hapo kama unavyoweza kuona jinsi ulivyojaa maji. Ni mto ambao umesheheni, mto ambao unapeleka maji yake katika maeneo ya Jangwani na kuelekea hadi katika eneo la bahari kule maeneo ya Sarende na kupitia Muhimbili. Lakini mto huu si salama kwa makazi ya raia pamoja na mali zao na nyumba zao. Basi mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera alikuwepo director Didi.